Katika shule yetu tuna changamoto ya majengo, vyoo. Kiukweli tunapata shida sana katika kupata elimu kwa wakati. Kuna muda kama kipindi hiki cha kifuku tunakuwa na shida sana katika kusoma, maana kuna muda zinakuwa mvua zinasumbua, kwa hiyo hatupati elimu kwa wakati. Kwa hiyo ilikuwa naomba serikali watutengenezee majengo yetu ili tuweze kupata elimu kwa wakati. Pia ilikuwa ninaomba tuletewe maji katika kijiji chetu na katika shule yetu ya msingi Namatumbusi.
Vyoo vyetu ni vibovu, tunaomba watengeneze vyoo, tunajisaidia kwa tabu.
Tuna changamoto ya vyoo, tuna changamoto ya madarasa kwa sababu kuna madarasa matatu yanakaa nje, lakini pia tuna changamoto ya ofisi za walimu. Yaani saa hizi hapa tunatumia nyumba ya mwalimu kama ofisi. Kwa hiyo kwetu sisi inatuletea shida kidogo, japokuwa kwenye mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji haituathiri sana kwa sababu tumeamua kufanya kazi. Kwa maana kwamba tulikubaliana na walimu kwamba tuna jukumu la kufundisha, ndio jukumu letu sisi la kwanza. Kwa kama jukumu letu ni hilo, jukumu la majengo na miundombinu na ukarabati kwa sehemu kubwa ipo ni jukumu la serikali pamoja na wazazi. Kwa hiyo sisi tukasema tutimize kwanza jukumu letu. Ile jukumu letu tutakapolitimiza, ina maana litapelekea sasa kufikia malengo yale ambayo taasisi yanaitaka, lakini pia nchi kama nchi yanataka ni yale ya ufaulu, kuhakikisha watoto wanafika sekondari. Lakini jambo zuri ni kwamba mwaka jana tumefanikiwa kufaulisha watoto wote, tulikuwa na watoto 43, 42 waliofanya mtihani na wote kwa ujumla wake wakafaulu kwenda sekondari. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwetu sisi tunajisikia ni faraja, japokuwa tunafanya kazi katika mazingira ambayo kidogo yana changamoto, lakini kwetu inakuwa tumeshaichukulia kama ni sehemu ya fursa ili kuhakikisha kwamba tunapambana tunafikia malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo hayo ndio maelezo ambayo naweza nikayatoa kwa mazingira ya shule ya msingi Namatumbusi.
Lakini kwa ujumla wake ni kwamba tumekuja kuangalieni jinsi mnavyoendelea na taratibu mzima za kupata elimu. Sawa sawa, eh? Mkae mkijua kwamba elimu ndio msingi wa maisha. Mtu asikudanganye kwamba afanya vibaya, afanya vibaya. Maisha yapo tu, haiwezekani bila elimu maisha hakuna. Tuko pamoja? Kwa hiyo mnatakiwa mjifunze kwa bidii na juhudi zote ili kuhakikisha kwamba mnajikwamua katika maisha yenu ya kila siku. Tuko pamoja? Ujio wetu ni kuja kuangalia mazingira mnayojifunza, kama ni mazingira sawasawa au mazingira yana dosari, ili serikali basi ifanye juhudi za makusudi.
Darasa letu jinsi lilivyo na pia lile darasa ambalo halijamalizika. Sisi tukuombe tu kwa sababu umeshakubali kuja hapa, naomba tuchukulie hili jambo kwa umakini na tufanyie kazi. Tushukuru sana wana Matumbusi vile utakavyoona, kwa sababu yupo na afisa elimu ameshaona madhara haya jinsi yalivyo na watoto wanasomea nje. Tukuombe tu tushirikiane na sisi, na mimi najua juhudi zako kama mwenye wa kata hii na mwenye wa wilaya mzima, hii shule itakuwa bora na utawasaidia vijana hao kutokusoma nje. Sisi zamani ndio tuliokisomea nje, tukiona mvua tunaondoka, lakini sivyo hivi kwa sasa hivi. Na kwa bahati nzuri nataka nikuambie, shule ya msingi Namatumbusi kulikuwa na watoto 40 waliofanya mtihani mwaka jana, na wote wameshafaulu, wapo pale sekondari na wote wamesharipoti. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo litilie hili jambo.
Tumekuja hapa kujionea. Namshukuru sana Mheshimiwa Diwani, muda mrefu anasema kwamba Mheshimiwa DC, naomba uje utembelee, naomba uje utembelee. Na mimi nilikuwa najidai kwamba nitakuja, si mwenye nimetokea hapa Namatumbusi. Kwa hiyo huko nakuja yani kwa raha zangu zote. Nakuja wapi? Nyumbani. Nakuja wapi? Nyumbani kuongea na marafiki zangu na wanangu na wajukuu zangu ninyi. Lakini msiniangushe. Msifanye nini? Wote msome, wote mmefaulu kwenda 40 kwenda shule ya sekondari Mikangaula, si ndio? Mimi nataka mwaka kesho ninyi wana wa mabinti mwende Mkapa Girls, watu kama 10. Mbali ya kwenda shule nyingine Kilakala, Loleza, wapi wapi wapi. Na wanaume mwende Tabora Boys, Songea Boys, Mzumbe, Kibaha na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Msing'ang'anie kwamba mmezaliwa Namatumbusi, mmekulia Namatumbusi, mmesoma la kwanza mpaka la saba Namatumbusi, sekondari mnakwenda Mikangaula, Na tutaanzisha vyuo hapa, mtasoma hapa Namanyumbu, tena mnarudi hapa. Hamtabadili mawazo, akili yenu itakuwa bado haijatoka. Tunataka mwende mbali zaidi, na ndio maana walimu wanaofundisha sio wote wamezaliwa Mikangaula, wanatoka mbali kwa sehemu mbalimbali. Kwa na ninyi tunataka mtoke mwende sehemu mbalimbali mkajifunze utamaduni na maisha ya sehemu nyingine. Nafurahi kusema kwamba mwaka huu wilaya ya Nanyumbu imetoa vijana 18 kwenda vipaji maalum, kwenda shule maalum. Na anasema hivi, anachelewa kusema kwamba bahati nzuri tena kwamba watu wa Nanyumbu mna akili sana, wanangu wa Nanyumbu mna akili sana, kwa sababu wote 18 wametoka shule kama hizi hizi za Namatumbusi. Hakuna shule hata ya private ndani ya wilaya au ya kulipia, wote wametoka shule kama hii. Nina uhakika mwaka huu 2024 kuelekea 2025 watakwenda zaidi ya watu 100 na wakuwepo Namatumbusi. Mwache utoro, mwache utoro mashuleni. Sikilizeni walimu wanachofundisha, jisomeeni kwa bidii, kuweni na tabia njema, kuweni na marafiki wema. Kama kuna mzazi yote anasema kwamba usifaulu, mwambie baba umechelewa, mama umechelewa, ndege imeshaondoka. Sawa, ndege imesha hairudi, kwamba mimi naangalia Tanzania siangalii na Matumbusi. Yaani angalieni wapi? Angalieni wapi? Tanzania. Ndio niangalie Tanzania, msiangalie Namatumbusi. Ila mkimaliza kumbukeni kuja kuifanyia kazi Namatumbusi.